Yes bwana, mambo vipi rafiki yangu? Kama kawaida, I hope uko poa na uko njema kabisa. Kama nilivyokuelekeza jana, leo nadhani wale ambao waliomba kuchaguliwa vyuo mbalimbali katika awamu ya pili wameshaona majibu yao. Sasa mezani kwangu tayari ninayo ile PDF ambayo ina jumla ya majina yote ya orodha ya wanafunzi ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja, yani multiple selection. PDF hii ukiangalia ni ndefu kidogo, ina zaidi ya peji, ina peji nyingi actually. Kwa hiyo ukihitaji PDF hii waweza ukaipata kupitia website ya TCU, yani bodi ya vyuo vikuu. Lakini pia kama utaona kusumbuka kwenda huko, basi unaweza ukani DM kwenye namba yangu ya WhatsApp bila ajizi yeyote, nami nitakutumia. Yes, ina zaidi ya peji 1785. Lakini pia unaweza ukahisi kwamba ni tabu sana kuanza kukagua katika peji hii ili kuona jina lako, kwa maana zaidi ya peji 1075, seni 1785 ni peji nyingi sana ambazo ukianza kutafuta jina moja moja inaweza ikawia ugumu kupata jina lako. Njia rahisi ni kuelekeza kupitia video hii ni kwamba kwanza ifungue peji yako kupitia WPS kama unayo kwenye simu yako. Hii huwa ni nzuri sana na inasaidia. Ukishafungua kupitia WPS, pembeni kabisa kwenye peji yako utaona kuna sehemu kuna vitufe vitatu huko pembeni kabisa mkono wa kulia. Ukiklik pale kwenye vile vitufe vitatu utaona neno limeandikwa find, utabofya pale alafu utatype jina lako. Mfano labda mimi naitwa Hassan. Nikishaandika Hassan alafu nabofya search. Kama kuna jina lolote lenye Hasani nitaliona hapo kama unavyoona, limekuja hili hapa jina limeandikwa Hassan Hasnu, utaweza kuona kama ndo jina lako mwenyewe. Kama sio jina lako, bado kuna option ya mishale hii hapa itakuonyesha usogeze mishale kwenye peji nyingine au kwenye jina lingine. Utaona kuna huyu anaitwa Zahara Rajabu Hassani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwako wewe kujua ni jina lako lipo kwa unalipata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama una rafiki yako, ndugu yako, jirani yako yeyote ambaye anatamani kuiona PDF hii, karibu njoo ichukue. Lakini pia dirisha la awamu ya tatu limeshafunguliwa. Kwa hiyo kama hata ukuwepo katika madirisha yote, anaweza akaomba katika awamu hii ya tatu. Biidhnillah, Mungu atamsaidia na atapangiwa. Karibu sana, endelea kusubscribe, tuko pamoja.